Leo nimekutana na interview ambayo rapper Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya 254 amefanyiwa na SPM Buzz. Sasa kabla sijaiona social media, by the way, nimetumiwa DM na jamaa kutoka nchini Kenya anaitwa Eric Wash. Amekuwa akinyoa mastaa wengi sana wa nchini, I mean, wa Afrika pia ambao wanatembelea nchini Kenya, au sio? Sasa kwenye hiki ambacho Khaligraph Jones amekizungumza kime spark conversation kidogo hapa 255 kwenye upande wa mitandao, kwa sababu unafahamu rapper Khaligraph Jones ni miongoni mwa mastaa wa hip hop wanaofahamika kutokea Afrika Mashariki. So sikia hiki ambacho amekizungumza.
Ya kutaka kurudisha watu nyuma, sasa zile tunaona watu wanasonga mbele. Watu wa noma tu embrace, tuache tu self hate. Tunafanya poa. By the way, tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna. Mimi nakwambia there is nothing. Sisi hapa hivi tunadupoa sana. Hata ukienda kwa event ya nini ya za hizo maplace hiyo uende, huwezi pata watu wako wapiga drip design. Watu wako huko wanaongea mamisemo za Kiswahili. Hey, tulienda pale nini pale nini, wewe buda hapa. Nigga, we talk like this out here, we swagging, nigga. What do you mean, bro? So respect that, buda. Mambo iko sawa. It's only that because sisi ni
So Khaligraph ameongea vitu vingine vingi sana ambavyo ni very positive, lakini shida imekuja hapa ambapo alipowaponda wabongo akisema kwamba hamna kitu Tanzania. Hata ukienda kwenye show za Tanzania huwezi kukuta watu wamependeza, wamedrip, wamevaa vizuri na swag na nini na vitu kama hivyo. So hii clip imetembea sana hapa Tanzania, especially kwenye social media, na baadhi ya mastaa wamekuwa wakicheka tu, hawataki kujibu chochote ukikutana nazo huko mtandaoni. Nimekuwa mwenyewe naziona pia watu wengi wakizishare. So Lukamba aliyekuwa videographer wa Diamond Platnumz ambaye sasa hivi pia ni mwanamuziki ameishare clip hii kwenye page yake ya Instagram na kuandika, hapa sasa ndo mtanielewa kwa nini nilimnyima picha huyu 50 Cent. Niliona mbali sana. Sisi tunajua Wakenya wanatupenda na sisi tunawapenda pia, ila ni huyu mmoja tu. So Lukamba hapa anasema kwamba hii ndio sababu ambayo ilimfanya amnyime picha Khaligraph Jones, kwa sababu ya dharau. Alichokionyesha hapa ni dharau, unaweza kusema hivyo. Kwa dharau mashabiki wa Tanzania ambao anasema wanakwenda kwenye show hawaja drip, hawajapendeza. Kwa hiyo hamna maajabu, hamna kitu, au sio? So kama unakumbuka vizuri, mwaka 2020 Khaligraph Jones alilalamika kwamba Lukamba hajampatia picha zake ambazo alizipiga kule nchini Nigeria kwenye tuzo za Sound City na Diamond Platnumz, lakini pia mastaa wengine. Hii ilikuwa ni story ambayo pia ilipata nafasi kipindi hicho. Sasa hapa Lukamba yeye kama mpiga picha anasema hii ndio sababu ambayo ilimfanya amnyime picha, asimtumie zile picha ambazo alimpiga kule nchini Nigeria akiwa na Diamond Platnumz, kwa sababu ya dharau. Kwenye comments hapa watu wengi of course wa Tanzania na wa Kenya wamekuja kureact na kuandika vitu tofauti tofauti. So mimi nitakusomea kile ambacho mashabiki wengi kutoka nchini Kenya wamekiandika kwenye page ya Nairobi Gossip ambayo ni page kubwa sana kutokea 254 Kenya. Wao pia waliweka hii clip na kwenye comments hapa zipo comments 761 ikiwa na masaa 12. Nitasoma chache tu. Huyu anaitwa Saint Munene ameandika, mnasema Tanzania hakuna kitu na klabu zote nikiingia ni bora ni enjoy. Ziza Black ameandika, mwambieni OG video zake mpovu, you can't watch. Nadhani anamaanisha mbovu. You can't compare even his video with Tanzanian upcoming. Huyu mwingine anaitwa PETEZ ameandika, jamani Watanzania mmebarikiwa, wacheni wivu. Tumbili ameandika, true, even our national anthem is a hit song. Hata leo ilichezwa kwa World Championship. So anasema hata wimbo wa taifa wa Kenya ni hit song. Huyu amesema Papa Jones like button. Mwingine ameandika anaitwa Brave Nyuri, kama kuna mtu huwa ana guess Kenyan music ni huyu dogo. Kaka emoji za kucheka. Yusufu KUC ameandika, Tanzania ni wanoma kwenye Kiswahili sanifu, kujeni mnipige. Haya, Babu Shika Kenya ameandika, juu ya hii story natoa doba soon, hope mtanisapoti wadau. Sawa. Mercy ameandika, sasa anataka kulia. Mwingine ameandika, shida ya Kenya ni kudhani English ndio kila kitu na tunafunzwa Kiswahili from grade 1 to high school. Anaitwa Kevi. Tess ameandika, OG ashasema. Mwingine ameandika, utachekwa huko na awards ngapi kulinganisha na Diamond. Khaligraph Jones, you are joking, peleka Raila State House kwanza. Mwingine ameandika, nampenda sana Khaligraph Jones ila angefocus na mziki, hii ya kuongelea wengine ni taarabu. Halafu kuna wiki Kenyans bloggers hupitisha bila kuitaja TZ. Mbona ni tofauti sana na Bongo, huwezi jua Hata habari za Kenya labda kama umefollow page kama hii. No hard feelings, zingatieni yenu na mboreshe TZ, hawana habari na nyinyi. Anaitwa Sheila John. Mwingine anaitwa Jules Nzaxi ameandika hakuna kitu, na juzi Diamond na gang yake wako kwa private jet na hiyo Kiswahili yao pale US. Yes, we love our Kenyan music and people, but hapo kwa self hate tuache. Sisi pia tuko tupoa na kubali, ila let's pull our socks. Kaveve Kazoze please. I don't know anamaanisha nini hii Kaveve Kazoze. Mtanisaidia ndugu zangu wa Kenya hapo au chini au sio? Toa Diamond kwa hiyo listi. Anaitwa Do Day. Hot Kid ameandika ukisikia huyu mzee akiongea Kiswahili unaweza cheka ukufe. OG hafai aongee Kiswahili. Low ameandika sasa kila mtu akicheza bora ni enjoy. We swagging. Haya, mwingine ameandika anaitwa Afa Swaiwadhi ameandika Watanzania wanauliza kwani huyo ni nani? Plus Saudi ameandika ako na sauti nyororo huyu ndo anafaa kuitwa Sauti Sol. Sawa. Huyu mwingine anaitwa Element Wo ameandika kwani mnatambua Watanzania? Haya, Sarantha ameandika mimi kama Mtanzania nimeaibika. OG tunafunzwa English na wimbo zako. You can tell kwamba huyu sio Mtanzania ila amepretend kuwa Mtanzania kwa hiki Kiswahili. Sawa. Huyu ameandika anaitwa Mumbe ameandika single people waiting for end anyway. There's nothing while your artists are always crying for collaborations. Tanzania we are on Grammy now. Tushatoka kwenye kubishana na wasanii wa Kenya with zero talents. Sawa, anaitwa Hicham JR. Nasha ameandika it's true, sisi ni wanoma. DJ Nyox ameandika OG anazidi wa TZ kwa kifua na kupeleka mdomo pembeni, ila mziki hapana. So ni baadhi ya watu ambao kule mpita kwenye hii page ambayo, I mean post iliyowekwa kwenye page ya Nairobi Gossip na hizo comments. Nitasoma mbili tu za mwisho. Boy wa South ameandika wanadhani tutaenda event kupiga Kiswahili, ni shughuli tu. AM Vibes ameandika talk is cheap. The question is what has he done to change that? All I hear complaining, he's still portraying what he is talking about. Me, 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 selfness. The biggest problem in Kenya is the whole industry has no structure and no value. You can't compare Kenya and Tanzania music industry. Hapa Kenya, hata government yetu see the music as a hobby, not a career. So hayo ni maoni ambayo asilimia kubwa yametolewa na mashabiki kutoka nchini Kenya ambao wanaifollow page hii ya Nairobi Gossip. Kuna wabongo wachache sana, lakini asilimia kubwa ya hizi comments ni za Wakenya wenyewe. Hiki ndicho ambacho wanakizungumza baada ya Khaligraph Jones kuzungumza hayo ambayo umeyasikia. Nimeacha kusoma comments za Watanzania kwa sababu obviously unajua lazima hawatapenda au vipi? So you can't get anything hapa zaidi ya matusi na vitu vingine. Walau nilitaka nisikie wao Wakenya wanaichukuliaje hii kauli ya Khaligraph Jones kuhusiana na muziki wa Tanzania, kwa sababu kuna interview nyingine pia amezungumza, nadhani alikuwa anahojiwa na Obina. Obina na show yake Swali Mwalika, wamefanya interview akawa anazungumza vitu vya kwamba muziki wa TZ ni wasanii wachache sana ambao wanawazidi Kenya, lakini wengine kawaida kawaida tu, au sio? Yaani kiufupi alivyokuwa anamaanisha ni kwamba wasanii wa Tanzania hawana kitu kwa wasanii wa Kenya. But yeah, Khaligraph ni rapper, so ana haki ya kubrag vile ambavyo anaweza. Lakini mwisho wa siku Tanzania na Kenya tunategemeana kwa vitu vingi, na ndio maana unakuta mashabiki wa Kenya wengi wanapenda muziki wa Tanzania na mashabiki wa Tanzania pia wanasupport muziki wa Kenya. Iko hivyo, ni majirani, tuna mwingiliano hapa mwingi sana, au vipi? Hapa kwenye sehemu ya comments weka mtazamo wako, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.